Mwaka ujao kuna uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Kwa sababu tumeacha kuzungumza mfumo mpya wa uchaguzi, tunaenda kwenye huo uchaguzi wa mwaka ujao tukiwa na sheria ile ile ya mwaka 82. Ile sheria inayotumika kwenye uchaguzi wa mitaa na vijiji ni ya mwaka 82 wakati wa chama kimoja. Sheria iliyotungwa kwa ajili ya chama kimoja ndio ambayo imetumika kwenye chaguzi za vyama vingi. Ilipotumika mwaka 2019, wagombea wa vyama vya upinzani nchi nzima walienguliwa. Walienguliwa na wasimamizi wa uchaguzi walioteuliwa kwa mujibu wa sheria ile. Sasa naombeni tutafakari, kama walituengua 2019 kwa sababu sheria ilikuwa inasema ukiengua wagombea wote ukabaki peke yako unahesabika umeshinda. Unafikiri watafanya nini mwaka ujao kama sheria ni ile ile na wasimamizi wake ni wale wale na serikali ni ile ile na jeshi la polisi ni lile lile na CCM ni ile ile? Mnategemea kitu gani kitaenda kufanyika? Au tupige magoti tumuombe Mungu hawa CCM wabadilike? Mnafikiri kinaenda kutokea kitu gani? Huu ukimya wetu juu ya katiba mpya na juu ya mfumo huu wa uchaguzi unaenda kutuangamiza. Lugha ya katiba mpya inaanza kupotea. Tujiandae kwa uchaguzi ujao. Kwa sheria ipi? Kwa wasimamizi gani? Kwa utaratibu gani? Kama ni utaratibu ule ule uliotuangua nchi nzima mwaka 2019, mnategemea nini tukienda hivi hivi? Wapo wanaosema twende tu liwalo na liwe, liwalo na liwe, manake twende kichwa kichwa, twende kichwa, twende kichwa kichwa, tutachinjwa tutakavyoangukia. Hiyo ndio mnasema hivyo. Kwa hiyo ukimya wa katiba mpya unanitatiza mimi nchi wa Mabibi, na nafikiri mnahitaji na nyie kutatizwa, kwa sababu tukiendelea nao tunaenda kuchinjwa tena. Na mimi sina mpango wa kwenda kuchinjwa tena. Kwa nitawaambieni, msinisikilize. Nitawaambieni na sitachoka kuwaambia kwamba kichwa kichwa inakula kwetu. Tufanyeje? Tuna bado mwaka mzima. Tukikinukisha sawa sawa, tutapata mtu, watatuita, tutafanya utaratibu mpya. Lakini tunahitaji kukinukisha. Kama hamtaki, hamko tayari, mmeshaingiwa hofu, mmepitishiwa faranga, twendeni. Twendeni. Mnanifahamu? Mimi sisemi tususie, na sasa tukishe. Hamtaki msilalamike. Hamtaki msifanye nini? Msilalamike.
Uchaguzi mkuu 2025. Sawa sawa. Shida ya umeme imeisha. Mwaka fulani mnakumbuka, nyie si watu wa Ubungo. Mnakumbuka habari ile ya Ubungo pale Symbion. Symbion imelipwa, walikuwa wametushtaki. Wanadai dola za Marekani milioni 566 kwa umeme upi? Kwa umeme upi? Ile ipitia ile Tegeta kule kwangu tumepigwa dola zaidi ya milioni 200 na kitu, na nyingine tumepigwa juzi juzi hapa tena dola milioni 148. Hizo 200 na ngapi ni zile za Kikwete za Tegeta Escrow walizoiba zile. Katika mazingira hayo umeme utapatikana? Kama kila anayekuja anakuja kuiba, umeme utakuja Mabibo, maji yatakuja hapa, kutakuwa na mahospitali nani, madawa hospitalini. Tendo la serikali, matendo ya watawala wetu yanatuathiri moja kwa moja. Yanakuathiri ukiwa mzee, yanakuathiri ukiwa mtoto mchanga, yanakuathiri ukiwa kijana, ukiwa mama, ukiwa baba. Yanaathiri kwa kila mtu. Hilo deni la umeme mnajua mtakavyolilipa? Tozo, tozo, mafuta bei juu, kwa sababu inabidi waongeze kodi kwenye mafuta wapate hela ya kulipia hayo madeni. Kwa tozo kila mahali, kodi juu, nauli juu, bei ya chakula juu, mnalipa madeni ya serikali yenu. Sasa tuzungumze trilioni 30 za hilo bwawa ambalo haijulikani litakamilika lini. Walituambia mwaka 2020 umepita, wakatuambia 2021 umepita. Sasa hivi sijui wanasema lini. Uongo mtupu, kwa sababu tunatawaliwa na watu ambao hawana maarifa yoyote, na sisi raia tunashindwa, hatuna maarifa ya kuang'amua, au tukiang'amua tunalegalega, tunafikiri kuna mtu atakuja kutuondolea hiyo kadhia. Sio kazi yetu. Tutalipa madeni wanayoingia wao, tutayalipa kwa maisha magumu ya kwetu. Jana sidhani kama mmefuatilia, ndugu zangu, mimi nafuatilia hivi vitu. Jana waziri wa ujenzi na uchukuzi, yule aliyefanya ile biashara ya bandari zetu, Mbarawa, au hamjui? Ehe. Sasa jana Profesa Mbarawa amesema hivi, alikuwa anazungumzia hii reli inayojengwa hii, na hii reli inajengwa kwa mkopo wa matrilioni mengine mengi. Amesema hivi, tukiikamilisha tutaibinafsisha. Tutaifanya nini? Inajengwa kwa fedha za umma, inajengwa kwa kodi zako wewe, inajengwa kwa mikopo ambayo wewe na wajukuu zako mtailipa. Ikishakamilika wanaigawa kwa watu binafsi. Unafikiri wanaigawa kwa watu gani binafsi kama sio kwa marafiki zao? Amesema jana, iko kwenye mtandao mkaangalie. Na hii itaendelea mpaka tutakapomalizana na CCM. Tusipomalizana nao, imekula kwetu, imekula kwa watoto wetu.
Na imekula kwa wajukuu zetu. Mnanipata watu wa Mabibo? Kwa hiyo tusiwe tunapuuzia masuala yanayofanywa na serikali kwa sababu yanatuathiri moja kwa moja. Tusikubali kuwa wajinga. Ili tujikomboe, tunahitaji kwanza kuwa na maarifa, kujua kwa nini mambo yameharibika, ameharibu nani, tunamshughulikiaje, tunayarekebisha namna gani. Tunahitaji kuwa na maarifa. Tusipokuwa na maarifa tutaangamia, kwa sababu maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.